Waliishi duniani kama tunavyoishi mimi na wewe. Hawakuzaliwa wakajikuta wako mangojeo, waliishi kama tunavyoishi. Na wengine waliingia makanisani, walishika na Biblia, wakaingia kwenye makanisa kufanya ibada kama kawaida, lakini kumbe mioyo yao iko mbali na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alipokuwa amenitoa kwa huyo babu, akanipeleka kunionyesha mtu mwingine, akaniletea kijana mmoja. Huyu kijana alikuwa ni kiongozi kanisani kwetu, na alikuwa kati ya vijana wanaoaminika, alikuwa ni yeye. Alikuwa ni kijana ambaye hakosi kanisani, ni mradi yupo. Kama hayupo utajua kwamba fulani leo hayupo, manake alikuwa si mtu wa kukosa ibada. Lakini alikuwa ni mtu mhudhuriaji na ni mtu mtoaji na ni mtu ambaye anatoa pesa kwa moyo. Hata mchungaji akifikiwa na wageni haraka haraka, watu wa kwenda kuwatafuta ni yule kijana. Alikuwa ni mtu mtoaji. Ndugu yangu, naomba nikwambie, Mungu hahongwi na pesa ulio nayo. Mungu hahongwi na pesa ulio nayo. Hata ukitoa mabilioni ya pesa, kama moyo wako uko mbali na Mungu, Mungu hawezi akakuhurumia kuingia mbinguni kwa sababu ya sadaka yako. Mungu anachohitaji, sadaka ya kwanza ni moyo